Power.
Power.
Chude chude, unajua chude chude, chude chude unafanya hivi, chude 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 chude.
Chude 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 chude.
Hiyo ndio slogan ya Boyd Were.
Eh.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi.
Mm.
Pale Kasipul, Mr. Speaker, kama wewe unajua umesimama na Boyd Were, you are wasting time, Mr. Speaker. Because Boyd Were ni mtu anachapa kazi.
Uh-huh.
Na Boyd Were ni ndugu yangu. Kama wewe unajua huwezi msupport, tafadhali, kama uko na pesa unataka kuharibu Kasipul, wacha Boyd afanye kazi.
Sasa.
Mtu yeyote anataka kusimama Kasipul constituency na kuambia, na this time round kuna mahali inaitwa Orimba Dam. Hapo ndio tutaapiza nani Boyd up. IEBC ataenda atangaze Boyd up. After hapo tutoke hapo tuende Kawere Center. Tukisha kutoka Kawere Center tuende Hughes Town. Kama Boyd anasangilia. Kwa hivyo kama wewe unataka kusimama na Boyd, pole ndugu yangu. Pole ndugu yangu, hiyo pesa yako chimba nayo choo, wageni wako wakikuja kwako apate mali wanaweza kusaidia. Asante sana. Mimi naingia kwa mada, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nasikia hapa ati sijui Farouk Kibet. Mr. Speaker, mimi siwezi ongea mtu hana akili.
Eh.
Huyo mtu hata sitaki kuongea mada yake.
Ana akili.
Farouk hana chochote, hana akili na hana Sifuna.
Anatumia kichwa bure.
Nani hata katikati hapa, nani hana mpango wa kando? Hebu inua mkono yako juu.
Mimi bwana.
Hapana.
Nani hana mpango wa kando? Hebu inua mkono.
Hawana mpango ya
Hawajaoa. Nani?
Hao watu wote wako na mpango kando.
Watu wa media yote hakuna mpango wa kando, hakuna mtu ameinua mkono yake.
Eh.
Kwa hivyo mimi, wacheni kuharibu jina ya Sifuna.
Hapana mwanaume mwenye anakosa mpango wa kando.
Mimi ndio niko labda wewe ndio utakuoa.
Jina ya Sifuna, tafadhali wacheni kuharibu jina ya Sifuna. Sifuna ako sawa. Na Pauline Njoroge, I think Pauline Njoroge ni msichana mdogo, hata mimi kwa mwili, kwa age, mimi hata ni mkubwa kwa Pauline Njoroge.
Si ndio? Mm? Njoroge.
Kwa hivyo sasa Edwin Sifuna ni mkubwa zaidi.
Zaidi.
Juu mimi naona Pauline Njoroge kama ako na miaka mingi, I think ni 30 ama 31 ama 31 ama 30 bado hajafika.
Anaelekea tofauti.
Lakini mimi naona Pauline Njoroge ni mtoto kwangu. Unaona? Kulingana na mimi ni mtoto kwangu.
Mm.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Farouk Kibet, wacha kuharibu jina ya Sifuna.
Anaharibu sana.
Wacha kuharibu jina ya Sifuna tafadhali.
Hao wako na uwivu na Sifuna.
Hawa viongozi sijui wanataka aje. Ukiona mtu anatembea na msichana anatongoza huyu.
Mnataka kuwa Sifuna mapema? Mm?
Ukiona mtu na mwanamke ati huyo ni girlfriend yake.
Anatongoza. Ai, hapana.
Kwani nyinyi viongozi unakaa aje jamani?
Wako na tabia mbaya hao uongozi.
Ama hii maarufu Sifuna ako nayo ndio maana unamwekelea Sifuna maneno.
Eh, ndio anamwekelea kabisa.
Tafadhali wacheni na Sifuna. Sifuna ako na nyota ya Raila Amolo Odinga.
Eh,
Tafadhali kila mtu ashughulike na maisha yake.
yake. Mm.
Mr. Speaker, mimi naingia pale nasikia sijui Linda Mwananchi. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Homa Bay ni county ambayo iko ndani ya Kenya, Mr.
Si ndio?
Speaker.
Mm.
Na kila mtu ako na right ya kuenda kufanya kampeni huko Homa Bay.
Mahali anaenda, anaweza.
Ndio maana unaona Raila alikuwa anafanya kampeni hapa Kenya. Raila anaenda kila mahali.
Mm.
Na ukiangalia hapa Kenya, hii demokrasi, Wajaluo ndio amepigania hii kitu kabisa, Mr. Speaker. Lakini unaona pale huko Homa Bay, Wajaka wenzangu tunaona sasa Babu ni mtoto wetu, Orengo ni mtoto wetu.
Hey.
Kwa nini kama Orengo na Babu wanataka kuenda Homa Bay kupeleka rally pale, wengine wanaketi chini, sijui wanapanga maneno mbaya mbaya?
Mm-hmm.
Hiyo sio mzuri na hiyo sio siasa. Wacheni Orengo akuja afanye kampeni yake, akishamaliza aende. Orengo hataki gavana Homa Bay.
Si ndio?
Babu hakuna MP Babu anataka huko Homa Bay town.
Huko ni kuongelesha tu wananchi.
Ni kuangalia tu wananchi.
Mm?
After hiyo wanatoka.
Wanawacha Homa Bay.
Hakuna mtu atabeba Homa Bay aende naye.
Watawacha Homa Bay, watabeba.
Kwa hivyo mimi naomba watu wa Homa Bay, mimi naomba na hii naomba mama, tafadhali Suluhu, tafadhali.
Mm.
Wewe ni mama wetu na wewe ndio gavana wetu.
Sulu.
Naomba kwa heshima, naomba wacha Babu na Orengo akuja afanye rally alafu aondoke hapa.
That is
Hii maneno tunasikia sijui vijana oh nini. Hii hawezi kusaidia mama. Tafadhali.
haiwezi.
Haiwezi kusaidia.
Sasa ukishaumiza watu utapata nini?
Hao watu wakianza kupigana huko, ni ndugu yangu ndiye atakatwa huko, ni sister yangu ndiye atapigwa huko, ni wamama wetu ndio watakosa chakula.
Hata ndugu yake. Mm.
Na watu ni wapiga kura wa Homa Bay.
Eh.
Jamani. Eh? Kwani Babu Owino anatoka wapi? Si ni Mjaluo?
Si ni Mjaluo?
Orengo si ni Mjaluo?
Mjaluo.
Caroli Omondi si ni Mjaluo?
Mjaluo.
Kwani saa hii tumeweka double chance. Hatuwezi kaa mahali pamoja.
Wacha wengine wakae pale, wengine wakae pande hii.
Si ndio?
Wewe mali huko ukipata hiyo chakula, wewe leta chakula nyumbani tukule pamoja.
Mhm.
Eh? Babu na Orengo akipata pande hii, walete tena tukule pamoja. Haja gani sasa unapanga maneno vibaya? Eh? Mi naomba, hii naomba Boyd Were, tafadhali ongea na mama. Ongea na mama aende polepole.
Mm.
Wewe ni mtoto wetu na mimi najua wewe uko karibu na yeye.
Yeah.
Mwambie awache Babu Owino na Orengo afanye maendeleo.
Na Sifuna wafanye.
Na wewe kaa kando na hizo vitu Boyd. Wewe ni mtoto wetu. Hatutaki vitu zingine ati wewe ni mchapakazi. Hata sasa hivi wewe unafanya kazi nzuri Kasipul.
Mhm.
Mr. Speaker, dakika moja tu. Wewe Boyd Were, wewe ni mchapakazi. Na Kasipul kama saa hii uko sijui 9 months peke yake Mr. Speaker. Na Boyd amefanya sasa akawa akiwa pale 5 years atafanya nini? Si atakuwa amefanya wonders.
Mm.
Kwa hivyo watu wa Kasipul, mtu yeyote anakuja kudanganya nyinyi na siasa duni, ati sijui Boyd hajafanya chochote, ati sijui Boyd amefanya nini. Bwana, mimi nakwambia hivi, Boyd Were kwa kina Boyd ni pale, mimi nakaa pale, ni fence ndio imegawiwa mimi na Boyd, ni fence peke yake.
Hiyo ni uongo.
Hata maji yenye natumika imetoka kwa wakina Boyd, wameweka tu pipe mpaka huku. Kama hakuna maji, watoto wetu na wamama wetu wanaenda kuchota maji. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Boyd, tafadhali, mtu yeyote ako Kasipul na ni aspirant, mwambie tu awachane na hiyo maneno, hiyo pesa yake aweke mahali pengine. Asanteni sana.